Kulingana na Shirika la Afya Ulimwenguni, zaidi ya watu milioni 400 ulimwenguni wanaishi na ugonjwa wa kisukari, huku zaidi ya vifo milioni 1 kila mwaka vikisababishwa na ugonjwa wa kisukari. Jacinta Lazarus, anayewahudumia wagonjwa wa kisukari hospitali ya Machakos Level 5, anaeleza kuwa kisukari kinaweza kuathiri mtu yeyote, lakini iwapo kwenye familia kuna jamaa wa karibu anayeugua kisukari, basi uko kwenye hatari zaidi.
Type 1 unapata cells, your own body cells ina destroy cells zenye zina produce insulin, na hiyo ni mwili yenyewe inajiattack. Type 2 unapata ni iko kwa familia, itafika mahali unapata ile insulin inaanza kuwa kidogo na inakuwa ina resistance ama ifanye kazi vizuri. Kuna nyingine inakuja sababu ya ujauzito. Ujauzito utapata ukiwa na mimba, kuna factors ama hormones zenye zina work against insulin. Kuna insulin diabetes, sorry, diabetes ingine inaletwa na sababu ya kutumia dawa zinaitwa steroids, na pia kuna diabetes inaletwa na dawa hizi za depression ama mental issues.
Ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa ambao uwezo wa mwili wa kuzalisha au kukabiliana na homoni ya insulin huharibika na kusababisha viwango vya juu vya sukari kwenye damu.
Type 1 tunasema the cells zinaitwa beta cells, the one that manufacture insulin. Huwa kuna inakuwa kama kitu inaitwa autoimmune disease. Autoimmune inamaanisha your own body is attacking its own cells. Inamaanisha kama una zile cells, it means completely ile insulin hauna kwa mwili. So that means we have to give you artificial insulin. Na artificial insulin utapeana through injection.
Aidha, idadi kubwa ya visa vya kisukari vinaweza kuepukwa iwapo watu watazingatia mazoezi na lishe bora.
Siku hizi, kitambo ulikuwa unaambiwa kuwa na type 2 ni maisha, ama ukipata sukari ni maisha milele. Type 2 siku hizi tunasema unaweza reverse. Na it can be reversed because one of the management of pia all the sukari kwani lifestyle modification. Lifestyle inamaanisha exercise, diet, ambayo diet sana sana tunasema carbohydrates ipunguzwe sana.
But one thing we keep on telling the patients is that they should eat whole cereals, roots and tubers. That if they are eating ugali, it should be whole ugali, whole wheat, whole sorghum, whole meat, and they should do a measure. And then every meal, we advise them that should have a leafy vegetable. Because one, the vegetable in the leafy vegetable will do at least three main things in the body. One, it is the speed governor of the uptake of glucose in the bloodstream. The vegetable has got also fiber, which also can avoid, the patient will not constipation. And the vegetable, you eat in bulky, so there is no measure for vegetable. So we really advise the patients to eat a meal, every meal to have vegetables in it.
Faith Ndeto, Undugu TV.